Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.
Watu wake wamefungwa. Hapendi kuona unatembea kwenye misingi ya agano. Na kuambia kuna mahali utakiwa uishi, sio haya maisha. Haya maisha si. Kuna mtu hawezi kucheka wiki nzima bila kuhuzunika au kulia. Mwingine hata siku haiwezi kuishi. Mwingine imebaki ni kila wakati machozi yanatiririka. Wakati mwingine unaangalia mume wako, unaangalia mke wako, au unaangalia uzao wako, unasikia kilio. Unaangalia ndugu zako, unasikia kilio. Wewe mwenyewe unaona ulistahili kuwaje? Kuna watu pesa wanayo, kuna watu nguvu wanayo, kuna mwingine amepewa vitu, anayo rasilimali, amepewa vitu kabisa, lakini anaishi kama mtumwa. Yaani ni mtumwa 99.9%. Ni mtumwa. Ukimwangalia unasema huyu kweli anastahili kuwa mtumwa. Na mimi nataka nikwambie, damu ya Yesu Kristo inatosha kumaliza nguvu ya mateso ya aina yoyote. Kuna mtu tu akiamua kuivuruga familia, anaivuruga mtu huyo, awe karibu awe mbali, akiamua ameamua. Awe mbali awe karibu, akisema na kukomesha, basi nitakwenda kufanya maombi sasa. Naomba madhabahu utapasuka. Inua mikono yako, funika macho yako. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe Bwana, nawe, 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 nataka kusema nawe, nikueleze shida yangu. Wanatamka maneno ambayo Bwana anayandika kwenye kiganja chake. Yes. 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 Hivi ninaongea muunganiko wowote ambao unaujua na usiojua, madhabahu yoyote aliyonena mtu au aliyofanya kwa masadaka yake, naona mbali, naona kwa kazi kubwa iliyofanya. Naona, naona, naona. Na leo inapasuka, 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 inapasuka. Inua mikono, kuanzia kwenye mikono na kwenye miguu tayari. Hapo ulipombeba mtoto wako, Angalia, angalia vita kubwa, angalia vita kubwa, angalia vita kubwa. Yes, angalia vita kubwa, angalia vita kubwa. Walioshika maisha yako, walioshika ndoa yako, walioshika biashara yako, waliopanga agano, waliojipanga kwenye maisha yako, wanaonena juu ya maisha yako, wanaonena juu ya uzao wako, wanaonena juu ya watoto wako, wanaonena juu ya mama yako. Walionena, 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 ndio, walionena, ndio, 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 ndio. Na kwenda kuamuru, sauti inaniambia niende kuamuru yeyote aliyejenga madhabahu ikapasuke. Kuna mama yako yuko pale, yuko ndugu yako yuko amefungwa, ameshikwa mume wako pale, ameshikiliwa hapa. Hiyo madhabahu inakwenda kuachia, madhabahu utapasuka, huyo bwana ataachiliwa. Angalia, umeenda kumweka hapa. Hiyo madhabahu ninaona watu wanakuja wanamwachia, ninaona anaachiliwa, ninaona wanaachiliwa wako upande wako, ni watoto wako, ni mume wako, ni nani yako, naona anaachiliwa. Hiyo inaenda kumwachia. Angalia kazi yako inaachiliwa, biashara yako inaachiliwa, kazi yako inaachiliwa, angalia inaachiliwa, anaachiliwa, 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 anaachiliwa. Angalia vitu vinapasuka tumboni, anaachiliwa. Angalia kwenye maombi yako, wewe ni nani? Wanakuvuizia, wanakuwinda kwa kosa gani? Dhambi gani umewatendea? Makosa gani umewatendea? Ya gharama ya ushirikina, wanaingia gharama ya ushirikina. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu. Leo wanamtafuta, wanamtengenezea mitego. Mitego haiishi. Kila mtego unaposhindikana wanatengeneza mtego mwingine. Ni yeye tu anatafuta, ni yeye tu. Nasikia kukwambia wewe mama, Biblia inasemaje juu ya kina mama? Watawalinda waume zao, watawalinda waume zao, watawaombea. Maana yake wewe mama ni nani? Umemwacha mume wako anahangaika, umemwacha anapitia magumu, anaumizwa na mapito magumu. Kuna mateka inafanyika, kuna mateka wanafanya, kuna jambo linafanywa, kuna jambo linafanywa, kuna jambo linafanywa, kuna jambo linafanywa. Ya. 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 Nasikia kukwambia liko, kuna namna ambavyo unatakiwa uikate. Angalia watoto wako. Nasikia kukwambia juu ya hayo maisha. Kwa nini unakubali? Tayari umeshafunga kamba. Inaonyesha katika ulimwengu wa roho umemfunga kamba. Wanaanza kuvuta. Oh. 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 Inua mikono Utasikia katika ulimwengu wa roho kwako kabisa kuna nguvu kwa ajili ya faida ya nyumba. Ninaiona madhabahu iliyofanya kazi ya kishetani kwa ajili ya kufunga familia yako, au kumfunga mume wako, au kumfunga mke wako, au kuwafunga watoto wako, au kufunga kazi yako, au kufunga maono yako. Naiona inapasuka. Ili sio neno la kukemea, ni neno la kuamuru. Yule mtu wa Mungu alisema madhabahu itapasuka. Ukiona madhabahu haipasuki, maana yake kuna namna ambavyo umeikumbatia au kuna namna ambavyo umeishikilia. Kwa nini? Iko sababu ya kuipasua madhabahu. Kuna nguvu itakufunika wewe. Nikiwa nazungumza, iko nguvu itakufunika wewe sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Inua mikono, funika macho. Kuna nguvu inakufunika sasa hivi, na vitu vya zamani vinaharibika. Yes, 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 yes. Macho yangu yawe msaada kwako. Ukiwa umefunika macho namna hiyo, lakini mimi nakutazama na naona neema inakufunika. Ndio, ndio. Watumishi, anzeni kuwa tayari, maana kinachokwenda kutokea si cha kawaida. Watu hawa wanakwenda kutendewa jambo la pekee. Moja, moja, baba, mama waliofungwa, watoto, kazi yako na uzao wako. Yes. Mbili, tatu, nahesabu mpaka 7. Kuna mtu ambaye amefanyiwa kitu, ameitwa jina lake kishirikina usiku, na kuna mtu ambaye wanahangaika kwa ajili yake. Angalia yule mama ambaye tumbo lake wamelifunga, wamelifunga. Na mimi naamuru sasa kuliachia. Yes, maisha yako Bwana. Ndio madhabahu ya yes, madhabahu ya madhabahu ya madhabahu ya madhabahu ya. Nahesabu mpaka 3. Ninaona utatoka mahali ulipokuwa umefungiwa. Hesabu mpaka 7. Majina yamekwisha andikwa. Naona ukitoka mahali ambako ulikuwa umefungiwa. Ukiwa namna hii, Biblia imeandikwa, utachukuliwa kutoka katika utumwa na madhabahu iliyokufunga itakuachia. Angalia watu wanaokwenda kwa nguvu kabisa kiasi cha kwamba hakuna anayeweza kuzuia, na hii ndio mwanzo, hakuna atakayezuia safari yako. Yes. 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 Yesu hai. Angalia watu wakati wanapokea, pokea nguvu ya ushindi nao. Mungu anasema kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya mtoto wako, mtoto wako, mtoto wako. Na tayari majina ya mtoto wako yameandikwa kwenye karatasi fulani. Kuna karatasi imeandika majina ya mtoto wako, nami nasema Mungu akayafute kwenye jina hilo, kwenye karatasi hiyo. Yes.
Unaona imewekwa kwenye kitu. Kuna kitu wameweka. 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 Wameweka jina la mwanao. Wameweka mahali. Oh. 1, 2, 3. Lifutwe. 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 Hautabaki. Ebu Mungu akusaidie macho yako yasione mateso ya mwanao wala mapito magumu ya mwanao. Yeah, macho yako yasishuhudie mapito magumu ya mwanao. Pamoja na kwamba ulimwandalia mapito magumu, macho yako yasione. Kataa, macho yako yasione. Yasione mapito magumu ya mwanao.
Sauti ya Mungu inasema mume wako, familia mume wako, mwite Mungu kwa ajili ya mume wako. Mambo yanayofanywa na watu wawili mume wako ameitwa siku moja usiku kukalishwa pamoja kinyume cha kishirikina, nafsi yake inatafuta. Imani, muombe Mungu kwa sababu roho inatafuta kuharibu.
Yes. Roho inatafuta kuharibu. Ndio. 1, 2, na mimi niseme wewe ndio unakomboa. Yes. Yes. Ninasema na wazazi, Mungu afanye kwa ajili ya kizazi chako. Afanye kwa ajili ya mwanao. Hebu nikwambie, mtoto wako anaweza kuwa daraja la kutengeneza mapito fulani yakawa mepesi. Kuna mapito unapitia, Mungu atengeneze njia uyavuke hayo mapito. Hebu angalia, Mungu anataka kufanya njia, unayavuka hayo mapito, unayavuka hayo mapito, unayavuka. Kuna kitu fulani. Aneti, njoo nikuombee. Changamka, inua mikono juu, funika macho. Kila mpo kuna neema inataka kutokea. Jeshi kubwa la maadui limesimama upande wako, upande wa maadui limesimama, na wanachokifanya ni kukupotezea amani na furaha. Naifuta chale. Yes. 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 Toka! Natoa mkataba uliofanywa ndani ya tumbo lako kishirikina. Na utoa. Natoa. Na kwa imani ndani ya siku 3 kutakuwa na ishara. Yes. Hivi nikiwa naongea nataka nitamke neno, moto wake ndani ya tumbo kuteketeza vitu vilivyofanywa. Tumbo liwake moto. 1, 2, 3. Yes. Hallelujah.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.